Jana wameweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB kule visiwani Pemba Gombani, ambapo walikutana na Azam FC. Ni bao moja pekee ndio ambalo limeweza kuwafanikishia kuwapa ubingwa wa kombe la shirikisho. So tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupa kila kitu ambacho kinaendelea na shughuli ambazo zinaendelea hivi sasa, kama ambavyo unaona shamra shamra ambazo zinaendelea, burudani ni nyingi za kutosha sana, wana Simba wakiwa wanafurahia ubingwa wao na paredi lao pia litaanzia hapa. Paredi lao litaanzia hapa tukiwa tunaelekea kule Coco Beach kama ambavyo Simba Sports Club namna ambavyo wenyewe wamezungumza. So kisha unabaki na Global TV kuendelea kupata mengi zaidi kwa kile ambacho kinajiri kutokea hapa. Lakini kubwa zaidi kama ambavyo unafahamu, Ridhaa leo bwana ndio siku ya kwanza inatumika kwenye paredi hii ya ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa upande unaona kabisa ni furaha kiasi gani ukame ambao walikuwa nao kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa angalau tu hata wa CRDB Federation. Kwa hiyo bila shaka watakuwa na mengi sana ya kuzungumza, furaha miongoni mwao kuweza kuhakikisha kwamba wanasherehekea kombe hili, lakini pia baada ya kukosa ubingwa kwa ligi kuu soka Tanzania bara misimu mitano mfululizo, mahasimu wao ndio ambao wamekuwa wakiongoza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi sherehe si za kitoto, sio za kawaida kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanasherehekea ipasavyo, lakini pia watakuja kuwasikia nini hasa ambacho watakuwa wamejipanga kuelekea mwakani kwenye msimu mwingine tena, kuweza kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo ameyafanya huenda hayatajirudia tena. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Nipo na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Ah, fresh tu.
Mwana Simba mwenyewe.
Tunaviona wenyewe.
Unyama ni mwingi.
Ah, mwingi. Tunaenda kutema mate kwenda Jangwani. Wakasemaje? Ngumba kapata mimba. Kwa sasa hivi sasa tunaenda kutema mate.
Kwa hiyo mate mnaanza kutema kutokea masaa matatu.
Masaa mangapi? Matatu. Tatu tunatema mate kwa sababu Ngumba akasemaje? Akapata mimba sasa. Wasipige fujo. Wenyewe wakayataka wenyewe. Ndio maana yake hiyo.
Kwa hiyo kama kawaida jana wao waliwakera, lakini na nyinyi mliandaa tukio lenu la kuonyesha lile goli la Chama namna ambavyo mliwafunga Yanga.
Wenyewe wamepita pale. Wakaona ile goli lenyewe, wakaanza kubadilika wenyewe njia, akasema ah, kwa nini tukapita hapa? Kwa sababu kuamini kama tutafanyaje mambo kama yale. Maana yake mambo ya kuwakera si tunayo kibao kibao. Sasa ndio tunafungua kurasa sasa.
Okay, na ukiangalia pia tangu mwaka 2021 mpaka hii leo ndipo ambapo mmefanikiwa kuchukua kombe hili la CRDB Federation. Kipi hasa ambacho unatamani uzungumze kwa ubingwa ambao mmeupata? Ukame umekuwa ni mwingi sana nyinyi kwenye kupata makombe katika misimu yote hiyo mpaka hivi leo.
Ya, maana ukiona kwa timu yetu kama vile ya Simba, unaona kuna process fulani hivi iko inaendelea, kwa sababu kama makombe mawili tuliyopata inaonyesha kama ni ishara nzuri ya msimu ujayo ya kujiandaa kama vile wachezaji wenyewe, maana kuwa na moral ya kupambana ya mwakani, kwa sababu kama vile Simba sisi tunajua kama ile kombe ilikuwa ni la kwetu. Kama ingekuwa kosa la binadamu ya marefari, hata watu wenyewe wanajua, hata wana kitu ni ile kosa la binadamu, ndio hivyo tena, ile kombe ile ni la kwetu.
Okay, sawa, lakini pia
Golo. Sawa, kingine ninavyoongea
mbili
nyuma Beirut, mbele Simba. Zinakuja
watu oyo,
sio fuso watu.
watu wewe.
Angalizo, ile sio fuso. Wachezaji ile ndege ya chini.
Bana sawa, bana shwari, bila shaka mna furaha nyingi sana.
Bana, tuna furaha mpaka imepitiliza. Yaani tumefurahi mpaka imepitiliza kwa sababu nyuma mwiko hawakutegemea kama hili jambo litakuwa, na jambo limekuwa.
Jambo limekuwa hatimaye kombe lipo mkononi tangu mwaka 2021 kwa upande wa CRDB Federation.
Jambo limekuwa. Hatimaye kombe tumelikamata. Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bana sawa, wana bana wekundu wa Msimbazi Simba, karibu tuzungumze mashabiki hapa wa Simba Sports Club. Kaka ni aje?
Safi tu, niko poa, hamna na furaha tele,
Uko poa kabisa? Mbona kinyonge? Furaha yako ni kiasi gani? Unaweza ukaeleza sasa hivi kupitia Global TV namna ambavyo mnaendelea kuenjoy na kufurahia ubingwa huu wa CRDB Federation, ingawa watu wanasema oh, kombe hilo ndio la kuweka shughuli yote hiyo paredi kwa kombe la shirikisho.
hamna makombe, kombe ni kombe tu. Tunashukuru hatujabeba kombe zaidi ya misimu minne, ila mwaka huu tumebeba makombe mawili. Tunamshukuru Mungu na tunaushukuru uongozi wetu wa Simba Sports, umetufanyia vizuri sana, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo sioni kwamba hili si kombe, hili haya ni makombe yote, na ndio maana yakatengwa kuhusu kushindana, na timu kibao zimeshindana, nyingine zilitoka, wengi walitoka, lakini na sisi tumebahatika.
Bana sawa, hongereni sana wana Simba Sports Club kwa kuweza kufanikiwa hilo.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.